Nimeona nicheke kwa sababu mabinti na wanawake wanasahau ya kwamba tunaishi nyakati za mwisho. Bado wanadharau, wanajiona kama wao ni makeki. Kumbuka ya kwamba hata keki ina expire, ina muda wake wa ku expire. Sasa viko hivi, mnisikize vizuri kwa umakini. Kuna kauli mabinti na wanawake wanatumia kuambia vijana au wanaume ya kwamba kijana ameenda kumtongoza, kumchagua, baadaye binti anamwambia umebahatika kunipata mimi, umebahatika nimekukubalia. Je, kati ya mwanaume na kijana aliyetongoza, aliyechagua na ule aliyechaguliwa, ni nani aliyebahatika? Mwenye bahati ni ninyi wanawake, mabinti mnaochaguliwa. Yaani hizo kauli sisi vijana, sisi wanaume, sisi wa baba ndo tungekuwa tunatumia kwamba umebahatika kuona mimi nimekuchagua wewe. Aliyechaguliwa ndo mwenye bahati, sio yule aliyechagua. Aliyechaguliwa, kuchaguliwa ni mwenye bahati. Isitoshe, tunaishi nyakati za mwisho. Sasa ninyi wenye dharau, ninyi mnaojiona kama ni makeki, tunakaribia, yani kwa miaka 3 iko mbele, na hakikisha miaka 3 4 iko mbele, mtayaona haya niko nawaambia. Wanawake saba kulilia mwanaume mmoja, na huyo mwanaume mmoja mtakayemlilia hamtompata, atawakana, atawakataa, mtakuwa wageni wa nani? Wakati ninyi mnatumia kauli ya kwamba ninyi wanaume wanaowatongoza ndio wamebahatika kuwapata ninyi, ninyi ndio mnabahatika. Hadi leo kuna mabinti na wanawake wanakosa watu wa kuwachagua, wako hapo. Ni kwa vile tu wanawake na mabinti mnajitia moyo, hamkubali makosa.